Hamjambo Wakenya wenzangu. Nimo darasani katika mojawapo ya vidato katika shule kuu tukufu ya Musingu High School. Vijana mpungie tu mkono umma Kenya ipate kuwaona. Sema hi. Sema hi. Sema hi. Hapa ni form 3. Hapa ni form 3. Leo hii katika mada ya Kiswahili nataka kuzungumzia kuhusu hili swala ambalo limekuwa katika vyombo vya habari, hususan utumizi wa mitandao ya kijamii. Ni jambo ambalo vijana wameingia katika mitandao ya kijamii kote, waliosoma na waliosoma. Imefika kiwango ambapo taifa la Kenya kupitia uongozi wa nchi ukaamua kwamba ungependa ufunge mitandao kama vile TikTok. Sema TikTok. TikTok. Sema TikTok. TikTok. Sema TikTok. TikTok. Sema TikTok. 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 Kuna mtandao mingi sana, kwa mfano mbali na TikTok kuna mtandao gani mwingine wapendwa? Yes. Facebook. Kuna Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, kuna Telegram. Yes. Inaitwa nani? Hata mwingine sijui. Yes. Kuna X, X ama X? X. Basi kwa Kenya mtandao hii ya kijamii kwa aina moja au nyingine imefika mahali ikakosa uwajibikaji, kwani tumeshuhudia baadhi ya adinasi wakijitosa katika mitandao hii wakionyesha mambo mabaya, wengine uchi wao tu, mambo ya ngono, mambo ambayo jamii inapambana nayo, ikiwa mambo na ushoga, ambapo ni jambo ambalo jamii inapiga vita. So unakuta kwamba wengi, kwa mfano kama ni wasichana, wamesalia tu kunengua viuno, kuonyesha sehemu zao ili watu wafurahie, na kidogo jamii hasa ikiongozwa na makanisa yetu, dini, hiyo misikiti, mashirika ya kijamii, wakafika mahali kusema hapana, watoto wetu wanaoza kupitia mitandao ya kijamii. Hasa serikali tunaomba kwamba tufunge TikTok. Kwa hivyo mimi wazo langu ni moja tu, ya kwamba wakati ambapo tumeachia vijana wasiokuwa na mwelekeo kuweza kuingia kwa TikTok, wapi hawa vijana wenye mwelekeo? Wapi hawa viongozi wa mwelekeo? Tunataka tuone viongozi, hasa viongozi waliochaguliwa, akiwemo rais wetu tukufu ndugu William Samoei Ruto, akiwemo naibu wake ndugu Gachagua, wakiwemo viongozi wote wa cabinet secretaries wote, kati yale wanayofanya yaingie kwa YouTube hususan TikTok, so that tuone kupitia TikTok mambo mengi yanayojenga nini? Yanayojenga taifa. Au umesemaje? Tunataka tukienda kwa TikTok tusione tu kwamba eti fulani mwanamke anatingiza tu matako. Eh? Yes. Sio kweli? Mwingine anatingiza tu mwili, wengine wanafanya tu vituko vyao. Tunataka tuone kwa mfano sekta kama vile walimu waingie katika mitandao wanapofundisha, si ndio? Tunataka tuone kwa mfano wafanyabiashara wakiingia TikTok wakifanya biashara. Tunataka tuone wakulima wakiingia kwenye mitandao TikTok ili angalau waweze kusambaza bidhaa zao katika mtandao huo. Basi ni ujumbe ambao nataka kusema kwamba sisi jamii ambayo tumeelimika tunaweza tukaleta uwajibikaji. Kwa nini? Kwa nini? Kwa TikTok. Kwa nini? TikTok. Sema TikTok. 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 Kwa hivyo katika hiyo hali basi ni ujumbe ambao nimekuwa nao, nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki. Mnipigie makofi.